Amka na BBC na Meka Rorobi. Tulionao katika Amka na BBC hii leo: mamia ya raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekimbilia Uganda kunusuru maisha yao kufuatia mapigano makali kati ya majeshi ya nchi hiyo na kundi la waasi la M23.
Zanzibar kwa maumbile yake iko wazi, visiwa vinavyoambatana navyo viko wazi. Mhalifu kutoka eneo lolote anaweza kuingia Zanzibar.
Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anasema visiwa vya Zanzibar vinapaswa kuimarisha ulinzi maradufu kutokana na kile kinachotajwa kuingia kwa silaha nyingi visiwani humo kinyume na sheria.
Sheria kwa mfano kama kwa kwetu Tanzania hatuna mpaka sasa hivi. Zanzibar angalau kule kuna sheria inayoruhusu watoto waliopata ujauzito kurudi mashuleni.
Na katika gumzo hii leo tunaangazia ripoti ya shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch inaonyesha kuwa bado wasichana wengi Afrika wanaopata ujauzito wanapata ugumu kurejea katika mfumo wa elimu. Tarejea na hayo yote hapo baadaye, lakini kwanza ni muktasari wa habari na Phyllis Mwatee.
Shukran Robi. Habari kuu asubuhi ya leo, Mikhail Gorbachev, kiongozi wa mwisho wa Umoja wa Kisovieti, amefariki akiwa na umri wa miaka 91. Bwana Gorbachev aliongoza Umoja wa Kisovieti kati ya mwaka 1985 hadi 1991. Sera yake ya uwazi iliruhusu watu kuikosoa serikali kwa njia ambayo hapo awali haingefanyika. Sir Roderick Braithwaite alikuwa balozi wa Uingereza mjini Moscow mwaka 1988.
He's now by Russian regarded as incompetent, weak, and perhaps even a traitor who sold out the West.
Sasa anachukuliwa na baadhi ya watu nchini Urusi kama mtu asiye na uwezo, mtu dhaifu na labda hata msaliti ambaye aliuza nchi yake.
He was a decent man who really did try to do something original for his country.
Alikuwa mtu mzuri ambaye alijaribu kufanya kitu tofauti kwa nchi yake. Yuko kwenye mstari mrefu wa warekebishaji wa Urusi waliojaribu kufanya jambo tofauti kuhusu urithi mzito hapa Urusi inapitia.
He's in the long line of Russian reformers who tried to do something about the burdensome legacy that Russia suffers from.
Rais wa Marekani Joe Biden amesema alichukizwa na mashambulizi ya hivi majuzi dhidi ya FBI na kuongezeka kwa vitisho dhidi ya shirika hilo baada ya FBI kuvamia nyumba ya Florida ya mtangulizi wake Donald Trump. Akizungumza huko Pennsylvania kabla ya uchaguzi wa bunge la Congress hapo Novemba, Rais Biden amesema hatapunguza ufadhili kwa FBI au polisi. Rais wa Iraq Barham Saleh amehutubia taifa baada ya karibu saa 24 za ghasia ambazo zimesababisha vifo vya watu kadhaa na mamia wengine kujeruhiwa katika mji mkuu wa Baghdad. Bwana Saleh amesema ingawa mgogoro wa kisiasa wa Iraq haujaisha, kusitishwa kwa ghasia hizo ni muhimu. Ameongeza kuwa anaamini uchaguzi wa mapema unaweza kusaidia kutatua mvutano mkubwa wa kisiasa.
يقينا أن الوضع الحالي لا يحتمل وغير قابل للاستمرار.
Hakika hali ya sasa haikubaliki tena na haiwezi kuachwa iendelee. Kwa hiyo kufanya uchaguzi mpya wa mapema kwa mujibu wa makubaliano ya kitaifa kunawakilisha kuondoka kwenye mgogoro unaodumaza badala ya ugomvi wa kisiasa.
لذلك إن إجراء انتخابات مبكرة وفق تفاهم وطني يمثل المخرج من أزمة الحالة البلاد عوض السجال السياسي العراقيين.
Inahakikisha kwamba kuna utulivu wa kisiasa na kijamii na unajibu matarajio ya watu wa Iraq.
Hapo awali kiongozi mwenye nguvu wa Kishia Muqtada al-Sadr alitoa wito kwa wafuasi wake ambao walikuwa wamevamia ikulu ya rais kusitisha maandamano yao. Pia aliomba radhi kwa watu wa Iraq kwa ghasia hizo. Na shirika la anga za juu la Marekani NASA linasema litajaribu tena siku ya Jumamosi kurusha roketi yake mpya ya mwezi. Jaribio la Jumatatu liliahirishwa kwa sababu ya matatizo ya kiufundi. Safari hiyo ya ndege ni hatua ya kwanza katika programu ya Artemis 1 ambayo inalenga kuwarudisha wanadamu kwenye mwezi katika miaka 25. Iwapo itafanya kazi, roketi hiyo itatoa chombo cha anga cha juu kiitwacho Orion ambacho kitazunguka mwezi kabla ya kurejea duniani. Hii ni BBC.
Muktasari wa taarifa za dunia umesomwa na Phyllis Mwatee. Msikilizaji, matangazo ya Amka na BBC yanasikika kupitia Classic FM nchini Tanzania, Voice of Karamoja huko Uganda na KFM nchini Kenya. Yako pia katika mtandao wetu BBC Swahili na katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Karibu tena msikilizaji, asubuhi hii uko nami Caro Robi na tunaanzia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako mamia ya raia wa nchi hiyo wamekimbilia Uganda kunusuru maisha yao kufuatia mapigano makali kati ya majeshi ya nchi hiyo na kundi la waasi la M23. Kulingana na raia hao, jeshi la taifa limekuwa likijaribu kukomboa maeneo yanayodhibitiwa na kundi hilo mashariki mwa nchi, sehemu za Bukanza. Mwandishi wetu Isaac Mumena anaripoti.
Raia hao wengi wao wakiwa watoto na wanawake wameshuhudiwa wakimiminika katika wilaya ya Kisoro wakiwa wamebeba vitu muhimu vya matumizi. Hii ni kufuatia mashambulizi makali yaliyozuka mwishoni mwa wiki kati ya majeshi ya DRC na kundi la wapiganaji wa M23 ambalo Limeendelea kudhibiti maeneo ya Bunagana kwa muda wa miezi mitatu sasa, wanaelezea baadhi ya wakimbizi wanaotafuta hifadhi nchini Uganda.
Wanakuwa wanapigana karibu mara nyingi huko Busanza huko, lakini wenye kukuja mimi naona hawafaulu, mbone kwa wanajaribu wanawarudisha tena nyuma.
Msemaji wa shirika la Msalaba Mwekundu nchini Uganda, Irene Nakasita, amefahamisha BBC kwa njia ya simu kuwa kuna wakongomani walioingia nchini tangu siku ya Jumapili mpaka wa Bunagana na DRC ambao wakati huu unashikiliwa na kundi la waasi wa M23. Ila wengi wao hawataki kwenda kambini, wanakaa karibu na mpaka, hali inapotulia wanavuka mpaka na kurudi kwao, na wengine wana ndugu upande wa Uganda. Mkuu wa wilaya ya Kisoro Shafiki Sekandi anasema kuwa zaidi ya raia 3,000 wa DRC wamewasili tangu jana, lakini hawataki kwenda kambini.
Abantu bali mu bibinja bibiri. Ekibinja ekimu kyakkiriza ne kiripootinga
Kuna makundi mawili ya hao wakimbizi. Wengine wamekubali kwenda kambini Nyakabange kusajiliwa, lakini wengine wamekataa kuja kuripoti hapa na kukaa sehemu mbalimbali za ardhi ya serikali walikoweka vibanda vyao. Hivyo leo siku ya Jumatano tutakuwa na mkutano na wenzangu wa kamati ya ulinzi wilayani pamoja na UNHCR kutafuta njia ya kuondoa mipakani, kwani ni hatari kukaa karibu na mpaka.
Tugenda kutema empenda tulabe abantu abo bonna batubajja ku booda, kubanga kyabulabe nnyo abantu ng'abo okubeera ku booda.
Kwa wenyeji wa mji huo, ujio wa wakimbizi hao ni changamoto nyingine kwao, ila wanazidi kuzoea hali hiyo na kutoa takrima kwao kadiri ya uwezo wao. Sheikh Idris Uwanje ni mfanyabiashara katika mji wa Kisoro.
Kusema kweli, jana hali haikuwa nzuri. Jana ilikuwa mapigano ni makali kati ya waasi wa M23 na majeshi ya serikali. Inasemekana walitokea sehemu za Busanza huko wakijaribu kuja kuteka mji wa Bunagana, majeshi ya serikali, lakini hayakufanikiwa kufika Bunagana. Mpaka sasa wakimbizi wametokea maeneo hayo wapo ni wengi.
Huku mapigano hayo yakiendelea, mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yameanza kutekeleza azimio la kutuma majeshi walinda amani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kenya na Burundi zimetangulia katika jaribio hilo la kuleta amani na udhibiti mashariki mwa DRC.
Ni ripoti yake Isaac Mumena. Na msikilizaji, Mikhail Gorbachev, kiongozi wa mwisho wa utawala wa muungano wa Kisovieti, ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 91. Bwana Gorbachev alikuwa madarakani kati ya mwaka 1985 hadi 1991. Miongoni mwa mageuzi aliyoleta wakati wa utawala wake ilikuwa ni pamoja na kuruhusu uhuru wa kujieleza na kujijenga upya, lengo likiwa kufanya muungano wa Kisovieti kuendana na nyakati, lakini ilikuwa chachu ya kuanza kwa misururu ya matukio yaliyopelekea kuanguka kwa muungano huo na kusaidia katika kufikisha kikomo vita baridi. Robert Kipto na maelezo zaidi.
Ну а сейчас срочная новость. После тяжелой и продолжительной болезни на 92-м году жизни скончался Михаил Горбачев, первый и единственный президент Советского Союза.
Ni mtangazaji wa kituo cha runinga cha taifa nchini Urusi akitangaza kifo cha aliyekuwa rais wa nchi hiyo Mikhail Gorbachev ambaye alifariki jana usiku akiwa na umri wa miaka 91.
Об этом сообщили в Центральной клинической больнице. Когда будет больше подробностей, мы, конечно, вам расскажем об этом.
Wakati wa utawala wake, hayati Gorbachev alikataa kutumia nguvu dhidi ya wanaharakati waliokuwa wakiongoza maandamano ya kushinikiza kuanzishwa kwa utawala wa kidemokrasia katika muungano wa Usovieti.
Сейчас о другой теме. 1 сентября.
Maandamano hayo yaliongezeka kupita kiasi na kusababisha kuvunjika kwa muungano huo wa Usovieti. Raia wengi wa muungano huo wa Usovieti walimlaumu sana Bwana Gorbachev kwa kusababisha kusambaratika kwa muungano wao. Lakini katika mahojiano na BBC mwaka 2019, Bwana Gorbachev alitetea uamuzi wake.
Без крови.
We came to a decision. There must be bloodshed.
Hapa anasema kuwa aliamua kuwa kusiwe na umwagikaji wa damu na kamwe hangeliruhusu tukio kama lile lililotokea nchini Ujerumani kutokea nchini mwake, bara Ulaya au eneo lolote kote duniani.
We couldn't allow it. An issue of such magnitude in Germany, us, the whole of Europe, world.
Baada ya kustaafu, Bwana Gorbachev alisalia kuwa raia mwema na hakujihusisha na siasa, huku mara kwa mara akitoa wito kwa utawala wa Kremlin na ule wa White House nchini Marekani kurejesha mahusiano yao ili kuepusha uhasama uliotokea hasa baada ya Urusi kuuteka eneo la Crimea na uvamizi wa Ukraine mapema mwaka huu. Hata hivyo, katika miaka ya hivi karibuni Bwana Gorbachev amekuwa na afya duni huku akilazwa hospitalini mara kwa mara. Gorbachev ambaye alifahamika kwa jina la utani la Gobi atakumbukwa kwa kupunguza uhasama kati ya Marekani na muungano wa Usovieti miaka ya 80 kuhusiana na utumizi wa silaha za nyuklia, mbali na kuimarisha hadhi ya mataifa ya eneo la mashariki mwa bara Ulaya.
Alitunukiwa tuzo ya amani ya Nobel mwaka wa 90 kutokana na juhudi zake za kuongoza mazungumzo ya kihistoria yaliyopelekea kuafikiwa kwa mkataba wa silaha za nyuklia na rais wa Marekani Ronald Reagan, na pia juhudi zake za kuzuia wanajeshi wa muungano wa Sovieti pale mataifa ya Ujerumani ya Magharibi na Mashariki yalipoungana, hatua iliyokisiwa kuchangia pakubwa amani katika eneo la bara Ulaya. Aidha, katika mataifa ya Magharibi alisifika kwa juhudi zake za kuimarisha utawala wa kisheria na uwazi, mbali na kuruhusu mijadala ya umma iliyoharakisha kuvunjika kwa muungano wa Usovieti. Viongozi wa mataifa mbalimbali wametuma risala zao za rambirambi kwa rais wa Urusi Vladimir Putin, jamaa ya marehemu na raia wa Urusi kwa ujumla. Kwa upande wake, Rais Putin amesema kuwa Urusi imempoteza shujaa.
Ni taarifa yake Robert Kiptoo. Msikilizaji, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema kuwa visiwa vya Zanzibar vinapaswa kuimarisha ulinzi maradufu kutokana na kile kinachotajwa kuingia kwa silaha nyingi visiwani humo kinyume na sheria. Rais Samia amesema kuna hofu ya usalama visiwani humo na jeshi la polisi linapaswa kuongeza jitihada ili kuwalinda wananchi na mali zao.
Tukumbuke kwanza ni mojawapo ya mambo 22 ya kimuungano ambayo yameainishwa katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukumbuke kwanza ni mojawapo ya mambo 22 ya kimuungano ambayo yameainishwa katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ukitizama yote hayo, pengine kuna mambo ambayo yanaendelea sio sahihi, ama Mheshimiwa Rais akiwa kama amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ameona kuna namna ambayo lazima sasa aweke nguvu zaidi katika vyombo vyetu vya dola ili kuweza kunusuru sintofahamu katika hali ya kiusalama, hususan katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo tunajua kabisa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni muunganiko kati ya nchi mbili ambayo ilikuwa ni Tanganyika pamoja na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Akiwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, lazima aweze kusimamia vile mambo yale ya msingi kabisa ambayo yapatayo 22. Na ukitizama mambo yale matano ya mwanzo kabisa yanazungumzia masuala mazima ya usalama.
Sasa ni rahisi kiasi gani kwa silaha kuweza kupitishwa katika maeneo ya visiwa ukilinganisha na maeneo ya bara?
Amezungumza wazi kwamba kuna mianya mingi iko wazi mipaka yetu ya hususan kwenye mipaka ya majiji, kwamba ni watu wa wenye nia ovu pengine, na sio tu Tanzania peke yake, sio Zanzibar peke yake, pengine na Afrika Mashariki kama Afrika kwa ujumla, wanatumia mianya ile, wanatumia mipenyo ile kuingiza silaha zao na kuzungusha kwenda sehemu nyingine. Sasa yeye ameshaziona hilo, pengine limeshafanyia utafiti na tayari wako na data mezani. Sasa imebaki sasa kutekeleza jukumu la kuweza kuzuia, maana mianya hii ya kwenye kando kando za bahari bubu, bandari bubu hizi zinapelekea sana maovu mengi yaendelee. Ukija ukiangalia hata kwenye masuala mazima ya biashara haramu, madawa ya kulevya, kuuza silaha zenyewe hizo, bado zinawatumia hao watu wahalifu, wanatumia mianya ya kwenye bandari bubu ama kwenye mianya ya kwa njia ya maji kuweza kupitisha magendo yao na kupitisha silaha hizo.
Sasa unafikiri kwa nini inafikia kiwango cha rais kusema kwamba jeshi ni dhaifu? Hii ina maana gani?
Kusema yeye ni haki yake. Kumbuka yeye ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Kwa kusema hivyo, anawapa chachu wale wenye dhamana hii ya vyombo vya ulinzi na usalama kuweza kuongeza juhudi kwenye kusimamia. Amezungumzia masuala mazima ya bajeti, haitamhusu peke yake, haitahusu majeshi la polisi peke yake, haitahusu vyombo vya ulinzi na usalama peke yake. Ina maana wizara ya fedha hapo itaingia ndani, watunga sera nao wanaingia ndani, vyombo vyote vile ambavyo vinasimamia masuala mazima ya ulinzi na usalama wanaita oversight bodies, lazima sasa zirudi na zitizama ni kwa namna gani zimelegalega kusaidia vyombo hivi vya ulinzi na usalama kuimarisha ulinzi huo.
Rais Samia anakiri wazi kwamba Zanzibar inapaswa kupewa kipaumbele ili kuimarisha hali ya usalama. Iwapo hili halitadhibitiwa haraka, unaona athari gani katika visiwa hivyo, hasa ukilinganisha kwamba ni sehemu mojawapo kabisa ambayo inavutia watalii wengi zaidi duniani?
Tayari hofu ya kiusalama itaongezeka. Sasa hatutaki kufika huko, lazima sasa turudi upya na kuweza kujitathmini kwa makundi yetu ya vyombo vya ulinzi na usalama, na pia tuweze kujitathmini ni wapi tulilegeza ama tulilegalega, tukaachia sasa hadi Mheshimiwa Rais mwenyewe amesimama kuona, ametoa karipio pengine ama ametoa onyo kali kwa viongozi wale waandamizi wa vyombo vya ulinzi na usalama, hususan jeshi la polisi.
Naam, ni Emmanuel Shayo, mchambuzi wa masuala ya usalama, kama alivyozungumza na mwenzangu David Nkela. Lakini msikilizaji, tunarejelea tena taarifa hiyo hapo ambapo kwamba Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema kuwa visiwa vya Zanzibar vinapaswa kuimarisha ulinzi maradufu kutokana na kile kinachotajwa kuingia kwa silaha nyingi visiwani humo kinyume cha sheria. Hebu tumsikilize.
Zanzibar kwa maumbile yake iko wazi, visiwa vinavyoambatana navyo viko wazi. Mhalifu kutoka eneo lolote anaweza kuingia Zanzibar. Tunaotegemea walinde maeneo hayo wako weak. Jeshi la polisi liko weak, halina bajeti ya kutosha, hawana mafuta ya kutosha, hawawezi kuzunguka, hawana maboti ya kuzungukia. Wanalinda nini? Wanalinda mawaziri na wakubwa tu pale mjini. Kuko porous kabisa. Kuna kesi ambazo silaha kubwa kubwa zimeshashikwa kwenye visiwa, zinatoka zinakotoka zinashikwa kwenye visiwa. Kwa hiyo kama ni eneo hatarishi, Zanzibar ni eneo hatarishi, linataka kupewa special attention.
Ni matangazo ya AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu leo asubuhi, mamia ya raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekimbilia Uganda kunusuru maisha yao kufuatia mapigano makali kati ya majeshi ya nchi hiyo na kundi la waasi la M23. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anasema visiwa vya Zanzibar vinapaswa kuimarisha ulinzi maradufu kutokana na kile anachotaja kuingia kwa silaha nyingi visiwani humo kinyume na sheria. Na katika gumzo hii leo tunaangazia ripoti ya shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch inaonyesha kuwa bado wasichana wengi Afrika wanaopata ujauzito wanapata ugumu kurejea katika mfumo wa elimu. Hii ni BBC.